Mambo wa Bunge, shukrani kwa kuwa na sisi na kuendelea kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe ili muwe wa mwanzo kabisa kuzipata taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu ambao nimejongea hapa kwenu kwa mara nyingine, nimewasogezea story ya kwake Elizabeth Michael ama Lulu na kile ambacho kilitokea siku chache zilizopita baada tu ya yeye kufunga ndoa na mumewe Majizzo ama Francis Majei. Na tunafahamu baada tu ya harusi, Majizzo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao alimwandikia Lulu akimpongeza kwa uvumilivu wake na kuwa mwanamke ambaye hasikitishwi ama kukatishwa tamaa na maneno ya watu, kwa sababu Lulu enzi za uchumba wake kuna mengi ambayo yaliibuka mitandaoni na yakasababisha maneno ya hapa na pale yakielekea kupelekea vitu vingi sana kutokea kwenye maisha ya Lulu. Lakini Lulu hakukata tamaa na aliendelea kuvumilia huku akisubiria kwa utaratibu kabisa kuona ndoa yake na Majizzo inatimia. Hatimaye Mungu alitia baraka na Lulu akaweza kupata ndoa na mumewe Majizzo, ikawa ni bonge moja la surprise kwa watu wengi. Na headline ambazo zilitokea mitandaoni zilikuwa nyingi sana, sie tulikuwa mashahidi na tulileta exclusive kabisa ambayo yalijili kwenye harusi. Na so baada ya harusi, Majizzo aliandika ule ujumbe mrefu sana ambao ulitikisa mitandao na kuzungumzwa sana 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 na watu. Lakini pia kama haitoshi, baada ya ujumbe wa Majizzo vipya vingi viliibuka na kusababisha maneno ya hapa na pale, cause wengi walidai kwamba Majizzo asijisifu kwamba mkewe Lulu kavumilia, bali akaye akijua kwamba Lulu alivumilia kwa sababu Majizzo ako na pesa, na pesa ndiyo ilimfanya Lulu akavumilia. Kama Majizzo asingekuwa na pesa, basi Lulu asingevumilia kiasi ambacho amevumilia. So Lulu inaonekana kama hii kauli ilimkwaza sana na ameamua kufunguka indirectly kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story yake kuna ujumbe ambao ameuposti na ameuandika kwa lugha ya Kiingereza, ila nimetafasiri ili tuweze kwenda sawa. Ujumbe wa kwake Lulu ulikuwa unasema, nenda na ukawaambie kwamba mimi sio mwanamke ambaye ninatembea na mwanaume kwa sababu ya kitu ambacho yupo nacho, ila waambie kwamba baraka ambazo nimebarikiwa ndizo zinamfanya mwanaume wangu asiwe maskini hata kidogo. Kwa tafasiri rahisi hapa ni kwamba Lulu amemaanisha yeye hajamdeti Majizzo kwa sababu Majizzo ako na pesa, na baraka ambazo Lulu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu ndio zinamfanya Majizzo aendelee kuwa tajiri na kuwa na mafanikio ambayo tumeendelea kuyaona kwa Majizzo. So Lulu amesema kitu kama hicho kwa sababu pia baada ya Lulu kufunga ndoa kuna moja pia ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana zikionyesha jengo jipya ambalo Majizzo amelimaliza kulijenga, na watu walikuwa wakimsifia sana kwamba anaendelea kufanikiwa, anazidi kubarikiwa, na kwa mara nyingine pia amefungua ofisi mpya za EFM Radio na TVE ikiwa ni mjengo wake kabisa. So wengi wakamsifu, huku pia wengine wakisema Lulu aliyaona hayo na ndio maana pia akajisogeza kwa utaratibu kabisa kwenye mikono ya Majizzo, akijua kabisa mwisho wa siku akiwa kama mke kuna vitu ambavyo atarithi. Na so Lulu amewatoa wasiwasi wapendwa ambao wameendelea kumzushia maneno kwamba amefata pesa na anajua kabisa mwisho wa siku yapo mengi mazuri ambayo atayapata kwa Majizzo. Ndio maana alivumilia matashtiti, makashkashi, mayote ambayo tulikuwa tukiyasikia yanamhusu Majizzo na mambo kama hayo. So yeye Lulu amekanusha na kudai kwamba yeye alishabarikiwa na Mungu kitambo tu, na pia baraka ambazo anazipata Majizzo ni kwa sababu Lulu amebarikiwa. Kuna mengi ambayo yameibuka na yanaendelea kusababisha maneno ya hapa na pale, huku pia yakituacha kwenye maswali na mishangao ya kutosha. Lakini pia stili tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kujua kila kitu kitakwisha vipi. Baki hapa hapa utajua mambo mengi sana. Subscribe, like, comment, lakini pia ukishare unakuwa umefanya poa sana. Sikuwa na mengi, kwa hayo machache naomba nikuage, tukutane muda mwingine. Kwa heri.